Amefanya vizuri.
Akihutubu wakati wa kuwapokeza wanabodaboda 260 hundi ya zaidi ya shilingi milioni 2 kufadhili mafunzo ya uendeshaji pikipiki, Amisi amesema Wakenya wamekuwa wakipitia wakati mgumu kununua maski, vieuzi na vifaa vingine vya kujikinga, ila hali taifa linapokea ufadhili kuvinunua dawa na vifaa vingine vya afya.
People we entrusted with our resources and our health have turned to be the cause of our death. CS Health cannot run away from this. CS Health has the highest responsibility as the minister in charge of health. He does not need to explain to people. Everybody knows that money has been squandered. All he needs to do for the respect of the people of Kenya and for the respect of the dead, those who have died because of funds that have been squandered, he just need to resign.
Kadhalika, mbunge huyo amekashifu kusimamishwa kazi kwa maafisa wa mamlaka ya ununuzi na usambazaji dawa KEMSA, akisema kuwa kuna nuia kuwafumba macho Wakenya, akimtaka Kagwe kubeba msalaba wake mwenyewe.
That is a sacrificial lamb, that is hogwash. You can just oversee corruption and then you start sacrificing officials of your ministry. Corruption lands at the highest helm. If a county is corrupt, they look at the governor. If the country is corrupt, they look at the president. If the constituency is corrupt, they look at the member of parliament. That is the norm everywhere. So we are not looking at the officials, we are looking at the highest person with the highest responsibility, with the CS Health.
Tayari bodi ya KEMSA imemsimamisha kazi ya afisa mkuu mtendaji Jonah Manjari, mkurugenzi wa biashara Elias Muriithi na mkurugenzi wa ununuzi Charles Juma ili kutoa nafasi ya uchunguzi wa kina kufanyika kuhusu ukiukaji wa sheria katika utoaji wa zabuni za ununuzi wa vifaa vya kukabili janga la korona. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.